Habari za leo, namshukuru Mungu kwa Ijumaa njema ya baraka. Leo ni tarehe 22 na kichwa cha somo kutoka kwa Mchungaji Chris Oyakhilome kinasema kanisa limejengwa juu ya Kristo. Mstari wa ufunguzi unatoka Mathayo 16:16 hadi 18 inasema, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Mchungaji anaanza kwa kusema, kwa miaka mingi wengi wameelewa vibaya sehemu iliyopigiwa mstari ya andiko hapo juu. Baadhi wamedhani kwamba mwamba ulikuwa ufunuo ambao Petro aliotoa aliposema Yesu alikuwa Kristo. Wengine hata wamedhania kwamba mwamba ulikuwa Petro mwenyewe, lakini hakuna hata moja kati ya haya ambayo ni ya kweli. Bwana Yesu alikuwa akizungumzia kuhusu mtu aliposema juu ya mwamba huu, alikuwa akizungumzia yeye mwenyewe Kristo. Kwa Kigiriki tofauti hiyo inakuwa wazi zaidi. Bwana Yesu alimwita Petro Petras, akimaanisha jiwe, lakini alirejea msingi kama Petra, akimaanisha mwamba, jiwe la msingi. Bwana ndiye mwamba huo. Hakusema juu ya Petrus huyu nitalijenga kanisa langu, bali juu ya Petra huyu ambaye ni mwamba, Kristo, msingi, jiwe la pembeni lililo imara. Tazama, naweka jiwe la msingi katika Sayuni, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni la thamani, msingi ulio imara. Hiyo inapatikana katika Isaya 28:16. Kristo alikuwa tayari amejulikana katika maandiko ya kinabii kama mwamba. Kwa hiyo Petro aliposema wewe ndiwe Kristo, alikuwa akitangaza kwamba Bwana Yesu ndiye msingi ule ulioahidiwa. Yeye ndiye aliyetajwa kama jiwe lile la uhakika la pembeni. Na Bwana akajibu kwa kuufunua ukweli wa kinabii, kanisa lingejengwa juu ya Kristo, mwamba, na hakuna chochote kutoka kuzimu kinachoweza kulishinda. Hili linahusiana pia na maono ya kinabii katika Danieli. Danieli alizungumza jiwe lililochongwa bila kazi ya mikono, ambayo lilipiga miguu ya sanamu iliyokuwa ya chuma na udongo, na yote ikavunjika vipande vipande. Tunaipata katika Danieli 2:34 hadi 35. Jiwe hilo likawa mlima mkubwa na kuijaza dunia. Tafsiri ilikuwa wazi kabisa. Tukisoma Danieli 2:35, ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi na viwanja vya kupepetea wakati wa hari kiangazi. Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake. Na lile jiwe lilipoipiga hiyo sanamu likawa mlima mkubwa, likaijaza dunia yote. Huo ndio mlima wa nyumba ya Bwana. Na mwisho mchungaji anamaliza kwa kusema jiwe ni Kristo na ufalme huo ni utawala wake wa milele. Kanisa limejengwa juu ya Kristo, na kwa sababu kanisa linasimama imara juu yake, milango ya kuzimu haiwezi kuishinda. Huu ndio uhakika wa imani yetu. Kristo ndiye mwamba wetu, tumeimarishwa juu yake milele. Haleluya. Naomba tusali sala hii pamoja. Mpendwa Baba, asante kwa nuru ya neno lako na uhakika wa ukweli uliofunuliwa katika Kristo. Imani yangu imeimarishwa juu ya Kristo ambaye ndiye mwamba, na Injili inashinda katika kila taifa, na haki ya Kristo imeimarishwa katika mioyo ya wanadamu. Katika jina la Yesu, amina. Mungu akubariki, uwe na siku njema.